Yeah, karibuni, karibuni sana.
Asante. Kama nilivyokuambia nimepata mwanaume mzungu. Ndio hapo nimekuleta uje kumuona. Maana mimi anaponiongelea Kiingereza mimi sijui ndugu yangu. Wewe ndo peke yako uliosoma kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo nimekuita uje kumuona. Baby, ndugu yangu.
Oh, ndugu yako. Oh, you mean your relative, yeah?
Nasemaje mimi sijui.
Ndugu yako.
Eh, ndugu yangu.
All right, all right. Na kushuru, no, nashukuru kwa kufahamu. Nice to meet you.
Thank you, nice to meet you.
Yeah, actually mimi naitwa Dr. Digo. Yeah, mimi original yangu mimi ni Mtanzania kabisa. Nimezaliwa Tanzania lakini nimekuwa sehemu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, nimeenda nimesoma, na ndio maana Kiswahili yangu haiko mzuri, lakini kidogo kidogo najitahidi, najitahidi. Na mimi professional yangu ni doctor, daktari bingwa, na nimesoma udaktari tangu niko tumboni mwa mama yangu. Nimeanza kusoma udaktari, so udaktari umekuwa uko kichwani mwangu mpaka nakuwa. Nimesoma Brazil, nimesoma Indonesia, Malaysia, nimesoma Oxford Uingereza, pale Miami, mitaa ya Mirembe. Nimesoma nchi tofauti
Ngoja kwanza. Umesema umesoma Miami, Mirembe.
Ya Miami, Oxford, Uingereza.
Miami kuna sehemu panaitwa Mirembe.
Ya Mirembe. Yaani ukiwa unatoka kwa mfano unatoka Mirembe kuelekea maeneo ya Babati, maeneo ya Ndasaki pale unashuka, kuna mlima moja unaitwa Mlima Kitonga.
Amesoma huyo.
Kwa hiyo pale India wewe umesoma chuo gani na ni sehemu gani?
Pale India nimesoma panaitwa New Delhi, maeneo ya Babati, maeneo ya Manyara pale Karatu kwenye Mirembe pale. Ndo nimesoma pale chuo cha kufungua vizibo pamoja na kusoma mita ya luku. Mimi yangu professional pale.
Amesoma.
Yeah.
Umaskini basi ndugu yangu, nimepata bwana kaso.
Yeah, sure, sure.
Kwa uko professional hasa kwenye magonjwa gani?
What do you mean?
Wewe ni professional kwenye magonjwa gani?
Magonjwa. Magonjwa.
I mean diseases.
Oh, diseases. Mimi ni daktari wa mifupa, lakini nadili sana na mifupa sehemu ya medulla oblongata. Kwa hiyo medulla inapoji oblongata, mimi ndio na take place pale. Lakini mbali na hayo, mimi nadili sana na mifupa, lakini mifupa inayokuwa na UTI.
Umeanza.
Hapa mna mtu hapa.
Ushaanza
Ya, sijui wewe umeelewa.
Uko na level gani ya education? Una PhD, una masters, una degree?
Unaongelea level ya education yangu, right? Actually mimi nimesema tangu mwanzo. Nimesoma still niko tumboni mwa mama yangu, ndipo nilipoanza kuchukua PhD yangu ya kwanza nikiwa tumboni. Nilipozaliwa kufikisha miaka 5 nikawa nimechukua HDV.
Shamba.
Nimemaliza level ya HDV nikaenda nikachukua 3CCD, nikawa nikafikisha miaka 15 nikachukua tena level nyingine ya elimu ambayo ni Canon HDV Mark 4
Kasoma ndugu yangu.
4K.
Kasoma.
Kwa hiyo ndio level ya elimu yangu PD 170. Ndio maana hata Kiswahili yangu inakuwa inavuruga vuruga, inachanganya.
Wewe ni daktari?
Yeah, of course. Kinaonekana Kiswahili changu sio mzuri kwa sababu ya kusoma nje.
Sababu hajui kuongea Kiswahili.
Yeah, Kiswahili yeah, sio mzuri, lakini kukubwa ni kwamba actually mimi nimefall in love kwa ndugu yako, na moyo wangu unacheza dana dana na unacheza kwaito kwa sababu ya huyu. Moyo wangu unacheza Kuch Kuch Hota Hai, Koi Mil Gaya. Kwa hiyo nataka mimi niwe Shah Rukh Khan, yeye awe Juma Khan. Na ukitazama mirija yangu ya falopio Inakuwa imejiengage permanently na huyu hapa. Kwa hiyo nataka nimoe, nimpeleke South Africa kwanza kupata elimu yake ya MEMKWA. Kwa hiyo ataanza kusoma chuo cha MEMKWA kule, akitoka atasoma kindergarten. Akimaliza kindergarten basi nitamuoa, alafu aweze kuendelea na elimu ya juu.
Hospitali yako iko sehemu gani?
Inaitwa private hospital.
Iko wapi? Wewe ni daktari?
Iko Mogadishu. Inaitwa private hospital Dr. Digo.
Wewe ni daktari au tapeli?
Hii Kidawa.
Unaniita tapeli? Baby, ananiita mimi tapeli.
Hamna bwana.
Mimi ni tapeli?
Wewe ni daktari?
Mimi ni daktari obviously.
Kidawa.
Actually, totally mimi ni daktari. Au kama mimi kuwa tapeli?
Hamna baby bwana.
Tena ongea vizuri, maana utaozea jela.
Kidawa unaniharibia.
Wewe ni daktari?
Mtu gani unamletea mimi unanikazia macho?
Wewe ni daktari? Are you a professional doctor?
Yeah, sure, yes, of course, why not?
Eh? Uko hospitali gani?
Sasa mtu sikasha kuelekeza.
Tulia.
Kwani baby umeleta mpelelezi ama umeleta ndugu yako? Mbona unanichanganya?
Huyu hapo huyu yani sijui upoje, yani huyu kasoma mpaka hata simuelewi sijui
Wewe ukiendelea kuniektia hapa,
Akasoma.
ukiendelea kuniektia hapa utaozea jela.
kafanyaje mimi.
Wewe umesoma?
Sasa mbona tunatishiana amani?
Ongea vizuri. Umesoma wewe? Eh?
Kidawa.
Basi sikia, anyway, mimi ngoja sikia.
Pochi yangu. Pochi yangu iko wapi? Nipige namba za.
Fanya hivi baby. Ngoja niende toilet nitarudi.
Ah! Tulia baba.
Sasa anaenda,
Narudi na kwenda toilet.
Tulia baba. Tulia baba.
si anaenda chooni?
Just wait for a moment, naenda toilet.
Wewe.
Unajua unaniharibia.
Nakuharibia nini huyu tapeli?
Tapeli gani wakati anaongea Kiingereza hapa? Utapeli wao umekujaje?
Hivi unajua Mirembe? Mirembe ni hospitali ya vichaa.
Ndio alichosema hapa au kitu gani?
Na unajua maana ya MEMKWA? MEMKWA ni elimu ya watu wazima. Kwa hiyo wewe upelekwa elimu ya watu wazima.
Sikiza nikwambie, Kidawa ushaniharibia. Sasa mimi nataka nipelekwe South Africa huko MEMKWA, alafu nikimaliza niende huko uzunguni huko Mirembe, alafu unakuja unaniharibia mimi hapa. Yaani ndugu, yaani mimi sijategemea kama utakuja kuniharibia kama hivyo. Wewe unataka usome peke yako, mimi nisisome. Jinga nini?
Wewe Leila wewe.
Bwana niache.
Huyu mwanaume kamloga au?